أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي. يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Every day we tell each other that this day will be the last, and tomorrow we all can go home free, and all this will finally end. Palestine tomorrow will be free. Palestine tomorrow will be free. Inshallah, with your help as well, inshallah.
Ameen, Ameen. Thank you very much, Maher, for joining us.
Thank you so much, and may Allah bless you. Keep up the good work and raising awareness, raising funds, and inshallah, inshallah. I'm very, very happy to be part of this. Thank you.
اللهم صوب رميهم، اللهم ثبت الأرض تحت أقدامهم، اللهم اجعل نار أعدائهم بردا وسلاما عليهم، اللهم احرس المسجد الأقصى من مكر الماكرين، اللهم اجعل لأهل فلسطين نصرة وعزة وغلبة وقوة والهيبة في قلوب أعدائهم، اللهم اشفي جراحهم وأطلق أسر أسارهم، اللهم انصر مجاهديهم في سبيلك في برك وبحرك وجوك، آمين يا رب العالمين. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
على عهدي على ديني على أرض تلاقيني.
بداية شيخ الهادي موسى، شيخ محافظ دار السلام، Your Excellency Dr. Ahmed Al-Badawi, the Ambassador of Comoro and the Dean of the Diplomatic Corps and the Dean of Arab Ambassador Group in Tanzania, Mr. Abdullah Uthman, the Chairman of the Solidarity Tanzania Palestinian Committee, Professor Issa Shivji, and Your Excellency Dr. Mehmet, the Ambassador of Turkish, and Madam Shamim Khan, رئيس جمعية النسائية التابعة للبكواتة, ladies and gentlemen, everybody here, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today I am here on behalf of the Ambassador of the State of Palestine, His Excellency Hamdi Abu Ali. Unfortunately, he is not in Dar es Salaam, he is in Palestine. And as you know, the situation there in Palestine, the border is still closed, so nobody can come in and come out. So inshallah, we're looking forward to back up to Dar es Salaam as soon possible, inshallah. I would like to take this moment to appreciate your sincere support toward our plight and our struggle against Israeli occupation. Most important, I take this opportunity to address the recent event and the development in Palestine, especially the situation in East Jerusalem and Gaza City.
East Jerusalem is an important part of the state of Palestine, and it was illegally annexed and occupied by Israeli in 1967. Since then, the Israeli government has enacted harsh and discriminated policies that undermine the Palestinian living in that area. Palestinians in East Jerusalem are constantly subjected to demolitions, eviction, and displacement from their houses to pave way for the construction of illegal settlements for Israeli settlers. The most recent incident is the forceful eviction of Palestinian citizens in Sheikh Jarrah neighborhood in East Jerusalem. 7 Palestinian families in Sheikh Jarrah neighborhood are facing eviction by Israeli settler organization in collaboration with the Israeli government. Imagine someone coming to your house today and telling you to leave it because it belongs to them without proper justification whatever. Imagine being kicked out of your home that you have lived in 4 years just for a stranger to make over. That is the plight of Palestinians who face such eviction every now and then as an effort by Israeli government to completely take control of East Jerusalem together with Al-Aqsa Mosque. Al-Aqsa Mosque is the third holiest place in Islam and therefore a holy place. However, Israeli government have constantly violated the sanctity of the mosque by attacking Palestinian Muslim worshippers who visit the mosque for prayer during Ramadan. Israeli soldiers have carried out attacks against Palestinians, including throwing grenades, tear gas, and rubber bullets at worshippers inside the holy mosque and occasioning injuries to more than 100 Palestinians. Israeli soldiers did not only harass Muslim worshippers, they also interrupted Christian festival, denying Palestinian Christians from entering the Church of Resurrection in Jerusalem and attend Easter celebrations. Some of the priests and nuns were also prevented from entering the church. Such events are what built up leading up to the 10-day Israeli bombardment in the city of Gaza. Israeli dropped bombs in the city of Gaza, targeting residential building, university, school, mosque, streets, and agricultural lands, which is against international law for Geneva Convention on War Crime, and killing more than 250 people, including 67 children and more than 40 women. Israel also bombed Gaza hospital, infrastructure, and media houses. Then a ceasefire has been reached after the international community intervened. Recently, the Human Rights Council adoption of historical resolution on the establishment of an ongoing and independent commission of inquiry to investigate Israel's violation of international law in the occupied Palestinian territory, including East Jerusalem and Israel. The state of Palestine welcomed this step and considered it an important step to deter Israel from its crimes against the Palestinian people and help end to the occupation. Finally, we call the international community and United Nations, and we call all the country in general to hold Israel to not only comply with the ceasefire, but also put an end the Israeli occupation, human rights abuse and injustice toward our Palestinian people. Thank you for attending and thank you for support Palestinian. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوانا إلا على الظالمين، ولا عدوانا إلا على الظالمين، ولا عدوانا إلا على الظالمين. ثم الصلاة بعد والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mheshimiwa Al-Akhi Al-Aziz Dr. Ahmad Al-Badawi, balozi wa Komoro na kiongozi wa mabalozi nchini Tanzania, Al-Akhi Dr. Mehmet Safir Turkia, balozi wetu wa Uturuki, Al-Akhi Dirar Ghannam, naib balozi wa Palestina, Sheikh Suid, mratibu wa ofisi ya Mufti Dodoma, Al-Akhi Al-Aziz Sheikh Sami Muhammad, mwenyekiti wetu Sheikh Abdullah Uthman, mama yetu Abla Khadija Ali Alwi ambaye tumemsikia hapa, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa JUAKITA Tanzania, Mama Mariam Tambo, mwenyekiti wa JUAKITA Dar es Salaam, waheshimiwa wote mliohudhuria katika munasaba huu, mnasaba mtukufu kabisa katika siku hii muhimu ya kukumbuka madhila ambayo yanafanyika ndani ya ardhi tukufu ya Palestine, mauaji ya watu wasio na hatia wakiwemo watoto, wazee, wanawake na watu wanyonge. Kwanza kabisa nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana Happy Hands pamoja na balozi wa Uturuki kwa kuweza kuandaa jambo hili kwa kiwango hiki ambacho ni cha kipekee kabisa. Tumekuwa mara nyingi tukifanya hafla hizi katika ukumbi huu tukiwa ndani, nimehudhuria mara kadhaa, lakini mwaka huu imefanywa kwa namna ya kipekee kuonyesha kupinga dhulma ambayo inayoendelea katika ardhi ya Palestina. Israel inachokifanya Palestina ni dhulma isiyokubalika na kila mpenda haki na amani duniani. Israel inachokifanya ndani ya Palestina ni uadui dhidi ya utu na heshima ya mwanadamu. Ni mambo yasiyokubalika na kamwe kuyenyamazia ni haramu, si kwa Muislamu, si kwa Mkristo, si kwa mtu wa dini yoyote yule. Kunyamazia dhulma inayotendwa ndani ya Palestine ni haramu, kwa sababu utu wa mwanadamu na heshima ya mwanadamu na karama na utukufu wa mwanadamu unachezewa pasina hatia, ni jambo ambalo halikubaliki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kwamba ameghafilika na yote hayo. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Msidhani kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika kutokana na yale ambayo wanaoyafanya madhalimu. Mungu hajaghafilika. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Mwenyezi Mungu anawachelewesha mpaka katika hiyo siku ambayo macho yatakodoka, macho yatakapotoka, Yakiona adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dhulma hii ni dhulma ambayo haikubaliki. Na ardhu al-Quds ni ardhun arabia islamia min bahriha ila nahriha, ni ardhi ambayo isiyo na shaka, ni ardhi ya Palestine, ni ardhi ya Uislamu, min bahriha ila nahriha, kuanzia katika bahari yake mpaka katika mto wake. Kwa maana ardhi yote ile ambayo Waisraeli wameendelea kuimega toka miaka hiyo mpaka leo na bado hawajatosheka, wanataka kuifuta kabisa Palestine katika uso wa ardhi. Ni jambo ambalo halikubaliki. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kama chombo cha Waislamu, tayari kiongozi mkuu wa chombo hiki ambaye ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali alitoa tamko akilaani yale yote ambayo yanayoendelea Palestine juu ya dhulma ya Israel dhidi ya Wafalestini. Ni jambo ambalo halikubaliki, na huu ndio msimamo wa baraza na ndio msimamo wa watu wote ambao wanaopenda amani. Uzuri wa nchi yetu ya Tanzania kihistoria imekuwa ni nchi ambayo imepigania haki na ukombozi wa nchi mbalimbali, si za Afrika tu, hata nje ya Afrika. Toka utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alionyesha wazi kupingana na taifa hili ambalo linawanyima haki wa Palestine na kupora ardhi yao bila ya aibu. Ni jambo ambalo toka muasisi wa nchi hii hakukubaliana nalo. Na sisi kama Watanzania tuna haki tunapoona dhulma, na hasa tukiwa ni kama Waislamu, kupingana na jambo hili ambalo hatusemi kwamba ni madai ya Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu wameendelea kushuhudilia madhila haya na kuyapinga hayanan kwa uwazi kabisa. Nimshukuru sana Bi Khadija ambaye ameelezea historia ya Quds. Ameelezea historia ya Quds, sina haja ya kuirudia, imetosha kwa maelezo yake kwamba al-Quds lana wa nahnu ahaqqu bihi. Balozi Ahmad Badawi ameeleza vya kutosha kwamba al-Quds lana wal Palestine ikhwanna, ameeleza wazi. Dr. Mehmet ameeleza wazi juu ya Quds na utukufu wake, lakini al-Akhi al-Aziz Dhirar al-Ghannam naye pia ameeleza vya kutosha, na mwenyekiti wetu Sheikh Abdallah ameeleza vya kutosha. Mimi niwashukuru zaidi kwa huu umoja na ushirikiano ambao tumeuonyesha hapa. Ni watu wa dini mbalimbali, ni watu wa taasisi mbalimbali, ni watu wa mataifa mbalimbali, wote tumeamua kusimama na Palestina. Hili ni jambo muhimu sana, na Mwenyezi Mungu ndiye atakayetulipa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu la yuhibbu dhalimin, Mwenyezi Mungu siku zote hawapendi wenye kudhulumu. Madhalim si wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Sasa Israel wanaendelea kufanya jambo ambalo halikubaliki katika uso wa dunia, na tungewaomba mataifa yenye nguvu nao yaone, wasiyafumbie macho haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu yu hai na uhai wake ni wenye kuendelea, hapendi dhulma. Na akiendelea kuona kwamba dhulma inaendelea na damu za watu wasio na hatia zinaendelea kumwagika ndani ya ardhi ya Palestine na ardhi nyingine pia, Mwenyezi Mungu anaweza kuondosha baraka katika ardhi, akatuletea mabalaa mbalimbali Kwa sababu vyombo vyenye kusimamia haki vimejitia upofu na ububu, havitaki kuona wala kusema. Kwa mimi niwashukuru sana, na hasa Happy Hands. Ni kweli mikono yenye furaha tunaendelea kuishuhudia leo, inatupa furaha ya kweli kweli. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe mnasaba huu uendelee kila mara, kila mwaka, mpaka madhalimu wafike mahala waseme kwamba haitawezekana, watu wanadai haki zao waweze kuishi kwa salama na amani. Asanteni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maulana, kwa neno hilo. Mgeni rasmi ameshasema, taratibu hauruhusu mwingine kusema. Kilichobaki ni shukrani. Lakini kabla ya shukrani, Bi Khadija alisema tumekusanyika, tumetoa hisia zetu, tumekumbushana wajibu wetu, tumesoma na dua. Lakini je, tuishie hapo? Hapana, tufanye tena kitu kidogo. Kuna ile surprise ambayo niliwaambia nitawaletea.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijasikia kwanza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, jina langu naitwa Shafi Omar, maarufu kama JK Comedian. Ni mwigizaji wa sauti za viongozi hapa nchini Tanzania. Kuna wengine hawajui Kiingereza hapa, sasa kazi ipo. Yes, I'm JK Comedian, voice imitator from Tanzania. I imitate different voice of leaders and artists and all people who are famous in this country. But today I have just four people, including the president, the late president, the former president, and the late again, and the father of the nations, South Africa. But before we start, we have our guest of honor. Tupo hapa kwa ajili ya kuanza kumsikiliza. Alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo ya Palestina. Moja kwa moja kutoka Karimjee, mwanahabari wetu Godfrey Monyo, ripoti, kuna nini huko?
Tukiwa katika maeneo ya Karimjee jijini Dar es Salaam, viongozi mbalimbali walikusanyika wakiwepo mabalozi, lakini tulipata kumsikia huyu si mwingine ni Mufti wa Dar es Salaam Mheshimiwa Alhad Musa akiwaeleza watu kuhusu madhalimu ambayo yanatokea huko Palestina. Tumsikilize.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuwezi kukaa kimya, hatuwezi kukaa kimya kuangalia Israel wakifanya hujuma Palestina, hatuwezi. Na lengo letu kubwa sisi ni kuwaombea. Kwa hiyo kwa siku ya leo ni washukuru sana Mikono Salama kwa kuweza kulifanikisha hili, na tusiishie hapo. Thank you. Tukiwa tunaendelea hapo, tulipata kusikia sauti ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, the late of the nations Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Let's hear his blessing today.
Kwanza tunafahamu kwamba ni dhuluma yoyote kumuua mwanadamu mwenzako, ni dhuluma, ni dhuluma. Tufanye hivyo, tunasema hivi. Kwa hiyo wanachokifanya Israel sio kitu ambacho tunaweza tukakiachia tu, hatuwezi hivyo. Hata Mungu hapendi swala kama hilo, hatuwezi hivyo. Tunataka viongozi wenye mataifa makubwa kuliangalia hili swala ili tuweze kuwa katika mikono salama dunia nzima. Tunataka hivyo, tunataka hivyo, hivyo. Kwa hiyo nawasisitiza mabalozi, kazi yenu kubwa ni kuliangalia hili na sio kuangalia tu kwamba hivi tunafanya hivi. Tunataka amani. We need peace and security in our countries and the world in general. Thank you.
Again, we have a late fathers of South Africa, Nelson Madiba Mandela, also speaks.
We are Africans. What we need, I'm a Nelson Mandela. But today, the one thing which I want to insist you as the is to be a patriotic leaders. It's very important for us to have a community like that and to have a strong leadership among the countries, especially in the world. It's not an easy task to community together to fight against this Palestine. But we need a very strong leadership, especially Africa and world in general. Thank you.
Lakini tunaye rais wetu mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, naye alikuwa na haya.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Napenda kuchukua fursa hii kutambua uwepo wa mgeni rasmi Sheikh Alhadi Musa. Naomba tupige makofi mengi tafadhali. Napenda kuchukua fursa hii vile vile kutambua uwepo wa mabalozi mbalimbali kutoka kwenye mataifa mbalimbali. Balozi wa Turkey, please sir, can you stand up please? Ambassador, can you stand up? Thank you. And I have a honor to welcome again the ambassador from Palestine. Yes, thank you. Very good job. Karibu Tanzania. But kuna mwingine hapa ambaye huyu hata Kiswahili anajua. Yeye ni kiongozi wa mabalozi. Sheikh Swalama. Simama bwana usaidie watu. Asante sana. Sheikh Alhadi amezungumza yake, lakini mimi nina ya kwangu machache. Mlioyafanya mmeyafanya kwa mujibu wa Muislamu na mwanadamu. Hali ya kulikemea jambo ipo kwenye Uislamu. Umeambiwa kwamba ukiona jambo ovu basi likemee. Nyinyi mmekemea, hongereni sana. Pigeni makofi. Wanasema kwamba ukishindwa basi liache, lakini huo ni udhaifu. Tunakubali kuwa dhaifu jamani? Haiwezekani. Kwa hiyo niseme kwamba nawashukuru sana, na mimi leo niliposikia nikasema kwamba isiishie hapo tu, ni kuweza kuwasaidia Palestina ili wabaki na ardhi yao kama tulivyokuwepo kipindi fulani. Rais Arafat alishakuja Tanzania huko. Kwa hiyo ni ndugu zetu hawa, tumefanya ukombozi wa kila namna, lakini kwa hili nadhani pia litakoma. Nasema hivyo kwa sababu nina imani kubwa sana. Wanasema sauti ya wengi ni sauti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninawashukuru sana. La kwangu ni kuungana, tupigane kwa pamoja, ni hilo tu. Baada ya kusema hayo, nasema Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ibariki Palestina na Waislamu wote na wanadamu wote duniani. Wa hadha, assalamu alaikum.
Lakini ya mwisho kwa siku ya leo, najua nilipata maombi mengi sana ya rais wetu mpya, yupo jikoni, siku yoyote mtamsikia, lakini kwa leo naomba tumalizie kwa sababu tuna vitu pale vya kuweza kuwasaidia wenzetu. Tunaashumu vitu hivi vingeweza kutolewa na mheshimiwa wetu aliyotangulia, Mheshimiwa JPM. Kwa hiyo si vibaya kwa siku ya leo, kwa mara ya kwanza kabisa mtu ambaye alikuwa kwa pendi mambo kama haya tukaisikia sauti yake na tukaweza kuendesha zoezi hili likakamilika. Tumsikilie rais wetu ambaye alitangulia mbele za haki kwa siku ya leo. Thank you.
Mikono salama hoe. Mgeni rasmi hoe. Mabalozi hoe. Wasalamu alaikum. Naomba kuchukua fursa hii kuweza kutambua uwepo wa balozi mbalimbali zilizoweza kufika hapa ili kusudi kuweza kufanikisha sherehe hii. Wapigieni makofi mbalimbali. Naomba nichukue fursa hii vile vile kutambua uwepo wa mgeni rasmi, kijana wangu Alhad Mussa. Hebu ngoja nije nikusalimia hapo hapo. Mimi napenda vijana wachapakazi kweli kweli, na napenda viongozi wa dini. Nakushukuru sana. Asalamu alaikum. Leo mngeniita mapema na mimi ningevaa kanzu kama ya Alhad. Alhad hoe. Unafanya kazi nzuri sana. Mungu aende kukubariki kweli. Kwa sababu wanapoteseka kule Palestina, wewe ukasema a, siwezi kufumbia macho, ukaweza kwenda nao mbele kwa mbele. Nakushukuru sana. Na huyu ni balozi, si ndio? From where?
Samahani mheshimiwa, muda wa kushusha bendera umefika. Samahani.